Pia tumetazama Young Africans wakifunga dirisha la usajili kwa kumsajili mchezaji Tuisila Kisinda aliyekuwa akicheza RS Berkane. Sasa anarejea nyumbani, alikuwa akicheza Young Africans pia. Kwa kikosi kile cha Young Africans tulichokiona kikicheza michezo ya kirafiki na michezo miwili ya ligi kuu, kulikuwa kuna haja ya kumchukua tena Tuisila Kisinda kwa sababu kama mawinga wapo wengi sana, kina Bernard Morrison, kina Azizi, kuna huyu Jesus Moloko na wameonekana wakifanya vizuri. Kulikuwa kuna haja hiyo?
Kwa Yanga nafikiri walikuwa na uhitaji huo kwao wao. Walikuwa na uhitaji wa kumrudisha Tuisila. Lakini tukizungumzia scenario nzima ya timu ya Yanga, kwangu mimi naweza nikasema hakukuwa na umuhimu mkubwa sana kumchukua Kisinda, kwa sababu umemzungumzia hapo Stephane Aziz Ki anacheza wing back, anakuja katikati, Ducapel Moloko halikadhalika naye katika staili zile zile, Bernard Morrison katika staili zile zile ambazo wamekuwa wakicheza, lakini pia Farid Musa Maliki ni mawinga wazuri tu ambao staili yao wanacheza kama Tuisila Kisinda. Kwa hiyo kwa Yanga kumrudisha, of course pengine wamemrudisha nyumbani, amekosa mwendelezo mzuri kwenye klabu yake ya RS Berkane ya kule Morocco. Wameona kwamba aje nyumbani acheze mpira, lakini kuona labda pengine kutakuwa na pengo kama endapo wangemkosa Tuisila Kisinda, kwangu mimi ilikuwa hamna. Winga Bernard Morrison, winga Farid Musa Maliki, wakati mwingine winga Ducapel Moloko, wakati mwingine anaweza akacheza pia hata tumemwona nani RTA Ebeneza Makambo, ilikuwa inatosha sana Yanga kuweza kumaliza msimu, lakini huwezi kujua kwa sababu kuna injuries.
Yuko Ambundo.
Nixon Ambundo wamekuwa wakifanya vizuri katika michezo ambayo Yanga wamecheza. Kwa hiyo kuja kwa Tuisila Kisinda, of course timu kubwa, unajua kiamua kitu inaweza ikafanya.
Lakini kwa mahitaji kulikuwa hakuna umuhimu.
Kwa mahitaji ilikuwa hakuna pengo la Tuisila Kisinda, hakuna.
Katika nafasi zilizobaki ukiachana na winga, kulikuwa kuna nafasi ya beki wa kati, kiungo mkabaji, kiungo mshambuliaji, kulikuwa kuna nafasi kama hizo. Labda Yanga kuna sehemu wanapwaya
Hapana, kwa sababu Yanga kwa jinsi ambavyo wamesajili msimu uliopita ili walipa. Wamechukua ngao ya jamii, wamechukua kombe la NBC Premier League, wamechukua kombe la Azam Sports Federation Cup, imewalipa of course. Wametengeneza benchi nzuri la ufundi chini ya kocha Nabi Nasreddine Nabi, Cedric Kaze yuko pale, ameshazoea mazingira ya Tanzania, ili walipa of course. Kwa hiyo kuanzia kwenye technical bench kuja kwenye squad yao, Yanga hawakuwa na mapungufu ya aina yoyote. Kwa hiyo kama kuongezea, wakati mwingine ndio unasema unaweza ukachukua vijana wawili watatu wanapata experience kutoka kwa wakubwa. Lakini unapochukua wakubwa tena ambao wamekuwa wakiwika huko nje kuwaleta pale, of course kama unaweza unawaleta of course, kwa sababu sasa hivi tutaona Yanga ambayo nani anakwenda kuanza na nani anasubiri, ukakasi unaupata hapo. Kwa hiyo yote yanaamuliwa na mwalimu katika mazoezi, ndio atajua kwamba nani anapaswa kuanza. Lakini kwangu mimi of course Yanga ilikuwa tayari kwa imara toka msimu uliopita. Msimu ilikuwa ni kuongezea tu sehemu ambazo pengine mwalimu angeona kulikuwa na sababu ya hapa na pale, lakini of course kikosi cha Yanga kiko vizuri.
ambapo wangetumia labda kwenye dirisha dogo.
Wangetumia kwenye dirisha dogo tu of course, wangeweza kufanya mabadiliko, lakini ameondoka mchezaji wa kutoka Burundi ambaye amekwenda Geita, Ntibazonkiza.
Tibanzoki sasa hivi
Tayari alikuwa na umuhimu katika kikosi cha timu ya Yanga, lakini kwa sababu kuna wachezaji wa aina yake Yanga hakuwa na tunasema hakukuwa na umuhimu wa kusema kwamba kile ambacho kilichotokea abaki Saido ameondoka. Kwa hiyo hii yote inaonyesha kwamba tayari Yanga walikuwa wamekamilika kwa 100% kuelekea katika michuano ya kimataifa hata pamoja na ligi.
katika kanuni za ligi unatakiwa kusajili wachezaji 12. Labda hili linaleta ukakasi, hata mimi kwangu mimi linanipa shida. Kwenye hizi kanuni kama umezisoma, kuna chochote ambacho unaweza ukaongezea kuhusiana na kanuni kwa wachezaji 12 wa ligi, na Yanga wana wachezaji 13?
Wachezaji 13 wa kimataifa, bi maana Yanga wanatakiwa kupunguza mchezaji mmoja, wabaki na wachezaji 12. Hapa kuna ugumu sana. Kwa nini wachezaji 12? Nafikiri wenye mpira wao wametazama hilo. Naweza pia ina manufaa kwenye soka la Tanzania, ile advantage au disadvantage. Disadvantage inakuja tunapochagua, tunafanya selection ya timu ya taifa. Kama wachezaji watakuwa wanacheza 12, wachezaji 11 katika mchezo mmoja, unaweza kuwa na akiba mmoja wa kigeni ukiplus na wale wa nyumbani. Kunakuwa na ukakasi inapotokea selection ya timu ya taifa, kwa sababu ili upate timu ya taifa nzuri lazima wachezaji wazao wacheze katika ushindani ambao pengine katika vile viwango Vinahitaji kumfanya mwalimu wa timu ya taifa awe anajiona sasa na ana hope kwamba nikimchukua fulani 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 natengeneza timu nzuri ya taifa. Lakini wanapocheza wachezaji wa kigeni ama fursa inapokuja kwa wachezaji wa kigeni kucheza kwa asilimia kubwa. Na sasa hivi tumeona baadhi ya timu ambazo zimekuwa na uwezo wa kifedha wanachukua wachezaji kutoka nje, na hao ambao wanatoka nje umeshamgharamia kila kitu, anakuja kufanya kazi nyumbani, huwezi kumweka benchi, lazima atacheza. Kwa hiyo kucheza kwake inamaanisha kuna nafasi ya mzao ambayo inakosekana pale kwenye timu ya kwenye klabu husika. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kuna advantage ama disadvantage. Advantage kwa vilabu kufika mbali kimataifa, watafika kwa kutumia wachezaji wa kimataifa, lakini disadvantage inakuja kama endapo tunafanya selection ya timu ya taifa, nani ambaye unamchagua, nani ambaye amecheza kwa kiwango kikubwa. Leo hii timu ya taifa inakwenda kucheza na Uganda, the Cranes. Bado tumeona mashabiki wamekuwa wakipiga kelele pale, inatakiwa fulani, pale inatakiwa fulani, huyo fulani alikuwa anacheza, alikuwa anacheza. Kwa hiyo huo ndio ukakasi wenyewe ambao tunaupata. Kwa hiyo kikubwa mimi nafikiri Mungu atatusaidia tu.
Ni labda nikuulize ile timu inaruhusiwa kusajili wachezaji zaidi ya 12, let's say wakasajili 15, 16, lakini wakawatoa wanne mkopo ili wao wabaki na 12. Hii kwenye kanuni za ligi inaruhusiwa?
Yaani kwamba wewe una wachezaji wa kimataifa 12,
Yani si timu, kwa mfano mimi ni Simba au ni Yanga, nimesajili wachezaji 20 wa kimataifa wa nje. Kwa kuwa kanuni ya ligi inaniambia ni 12 ambao wanatakiwa kucheza, wale wengine nitoa kwa mkopo, inawezekana?
12. Kwa hiyo utabaki na 12 afu 8 ukatoa kwa mkopo. Hiyo sijaipitia kufahamu hilo, lakini hapana, sidhani kama inawezekana kwa sababu tunasema usajili wa wachezaji 12. Unaposajili 20 wa kimataifa umevuka kanuni, umetoka nje ya kanuni. Kwa hiyo ni wazi kwamba ni jambo ambalo haliwezekani. Huko nyuma ilikuwa wachezaji watatu, watano, ikaja sita, ikapigwa kelele hapo kwamba sita ni wengi sana. Hivi vyote unajua mpaka vinafanyika, watu washatazama huko nyuma, washapitia huko nyuma wakazungumzia hayo yote kwamba tu wachezaji wanane wa kimataifa itakuwa soka letu litadumaa, lakini wakati mwingine ligi yetu itakwenda mbele, lakini maumivu ya timu ya taifa yatabakia pale pale. Nani atakuja kucheza timu ya taifa?
Kwa hiyo kwa minajili hiyo sasa Young Africans inabidi wamwache mchezaji mmoja. Unaona nafasi ya nani sasa akiondoka Young Africans?
Unanitega. Nafikiri Yanga wenyewe wanafahamu, watakuwa wanajua katika wachezaji 12 nani ambaye anapaswa kuondoka, kwa sababu hivi karibuni aliondoka pia mchezaji wa kimataifa kutoka DRC ambaye alikuwa Yanga pale, wa Kubanza, Chico Ushindi alikuwepo pale.
Chico Ushindi. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa nani aondoke? Sio kama ameondoka Chico Ushindi ni mchezaji mbaya, bado alikuwa ni mchezaji mzuri, lakini ilifikia kipindi kwamba lazima atoke. Kwa hiyo ameondoka Chico Ushindi, tayari Tuisila ameingia, idadi ya wachezaji imezidi, si ndio? Nani anapungua pale? Nafikiri ni mwalimu sasa, yeye ndio mwenye ripoti yote. Yaani unajua mwalimu ndio anakuwa na hichi kitabu na ndio cha kwake. Pamoja kwamba uwanja ni wa kwako, lakini umemkabidhi ajenge, anakuambia plani yangu mimi hapa. Kwa hiyo mwalimu ndio ataamua kwamba nani aondoke, kama ni mchezaji safu ya ulinzi, midfield ama forward line.
Asante.
Shukrani sana.
Bye.